Tuna mwenyekiti wa halmashauri, tuna madiwani, mimi tano tena sisemi, lakini ni kazi kwenu, ni kazi kwenu. Hawa watu wanafanya kazi nzuri. Leo mimi nimeambiwa Songwe ni salama ni kwa sababu mbunge wenu anafanya kazi nzuri. Lakini mbunge wenu amejaliwa unyenyekevu wa hali ya juu mno. Sijawahi kuona, nimezunguka hii nchi mimi, nimefanya Kagera, Iringa, wapi, Dodoma, nimefanya mpaka Zanzibar, lakini sijaona mbunge mkarimu mwenye upendo kama Mulugo. Na nataka niwaambie 2020 mlifanya uchaguzi sahihi. Leo tuna amani sisi ngazi ya mkoa, tunasema tuna amani zote juu ya uwepo wako Mheshimiwa mbunge na timu yako ambayo inakusaidia. CCM oye! Kwa taarifa yenu, jana katupokea Mheshimiwa mbunge, tumekaa naye mpaka saa 2 usiku. Ni wabunge wachache hawa wabunge, bahati nzuri Mungu amewajalia jalia huku mifukoni kuna vitu. Sasa wengine wanajeuri kweli kweli, lakini huyu mbunge amekuwa na sisi muda wote, na saizi alipojua mna shughuli yenu amekuja. Kuna mwenzetu amepata ajali leo, alikuwa anakuja kwenye mikutano yetu, mbunge amempa keshi 300,000. Hii sisi imetupa kwamba anajali watu wake. Angekuwa mwingine angeweza kumtelekeza tu. Kampa 300,000, kamwambia nenda, na bado anaendelea kufuatilia. Huo ni unyenyekevu. Sisi hatujakwambia pale mzee. Tumekaa tunakujadili kwenye gari, tunasema huyu mbunge ni wa namna gani? Mungu akubariki sana. Mtu akifanya mazuri msifieni akiwa hai. Mtu akifanya mazuri msifieni akiwa hai. Mtu akiwa hai msifieni, haki yake mpeni. Hawezi kutimiza kila jambo, hawezi kuweka hela kila mfukoni mwenu kwa sababu tupo wengi. Ila sisi tunaelekezwa tujitume kufanya kazi za kujipatia kipato mmoja mmoja. Mbunge akijaliwa, diwani akijaliwa akupe, asipokupa isiwe nongwa. Biblia inasema heri kutoa kuliko isiwe nongwa. Mheshimiwa mbunge, haukusalimia, naomba usalimie watu wako. Karibu.
Hili ndio jimbo pekee ambalo halina uongozi wa Chadema ngazi ya kata mpaka wilaya, Tanzania nzima. Anapoongea mbunge wa aina ya Mulugo, jambo hili ujue linaweka nalo. Tembea popote, hatuna katibu wa Chadema wa wilaya. Na Mama Samia alipokuja Mlowo pale Mbozi nilisema, mnakumbuka? Nathibitisha. Kwa hiyo jimbo hili chini ya Bwana Mbogela tuko salama kweli kweli. Mbinu zinazotumika na kamati ya siasa hii na katibu mwenezi yule, hebu simama bwana. Tumbo tumbo ya Huyu bwana mbinu nyingi sana paka kuiua Chadema kwenye hii wilaya. Tumeshaiua Chadema kabisa. Kama wapo hapa basi wapo wakulashia kwa sababu mambo ya vile mambo ya wizara vivyo nyinyi. Kwa hiyo wapo lakini hawapo. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie jimbo la Songwe ni la CCM 99%. Hii moja tumwachie Mungu. Haleluya. Mwisho amezungumza mtu hapa kuhusu umeme vijijini.
Bluetooth disconnected. Bluetooth connecting. Please wait.
Na mmoja akawa anasema ni kweli baadhi ya vitongoji bado, lakini tunakuja. Nataka niwahakikishieni nina vitongoji zaidi ya 130 nimepewa package ya umeme mwaka huu. Na wakandarasi wanaendelea kuja. Kama umeona pale Mkwajuni ni manguzo zinaendelea kutapakaa. Yaani mpaka chaka chaka mpaka Kasale huko manguzo yanaendelea kwenda. Mungu akupe nini? Mama Samia oye! Kila kitongoji mtapata umeme, msiwe na wasiwasi. Kwa mambo yanakuja, mambo ni mazuri sana. Lakini barabara ya Galula mpaka Mbuyuni nadhani mmeiona eti, lakini mkandarasi anasuasua sana. Hata jana nimempigia simu. Mkandarasi anasuasua, ni vizuri chama ikajua. Lakini na mimi kama mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu wako chini ya TARURA, tuwafuatilia kuhakikisha kwamba kabla mvua zijaanza hii barabara tuimalizie. Sawa jamani?